Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Lucas Myovela, ni CEO kutoka MTV. Mimi ya kwangu nadhani ni mawili tu. La kwanza ni upande wa jeshi la polisi. Kamanda, kwa leo tusamee. Tusamee sana. Kiukweli tumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo tunazitafuta. Simu ya kamanda ni kama vile kioo hakifanyi kazi, haoni simu. Kioo hakifanyi kazi kabisa cha kamanda. Ukipiga simu unaweza ukapiga isipokelewe kabisa. Na sometimes tumekuwa tumefanya kazi, lakini baadaye tunavyokutana tunamueleza jibu litatoka simple, lakini story kishaenda lawama baadaye. Ndugu yangu pale Bwakisa afadhali, simu yake ukipiga utapokewa, lakini hana sei kwa bwana mkubwa hapa. Kama ni simu kamanda, tuko tayari, tutachanga, tutakupa simu ambayo ukipiga inaonyesha. Usiogope wewe wa kwetu, vijana wako wako pale kina Gasto, sio kina nani, tunafanya kazi, lakini hawawezi bila wewe mkuu. Kuna tukio hapa linaendelea, kuna mama sio kamwagiwa tindikali sio wapi. Tumekuwa kuona mahakamani tusubiri, lakini RPC angekuwa na uwezo wa kutuita akatoa statement. Mpaka leo na mwezi mmoja tunasubiri, tunapiga go and turn mahakamani na kurudi. Hii si sawa. Mimi ni hayo tu.
Okay. Na basi nawashukuru. Tumalizie pointi zetu mbili. Nafikiri baadaye sasa kila taasisi itakuwa na utaratibu wake wa mtu ambaye simtetei RPC, lakini najua kwa mfano ukimpigia simu sasa hivi hapa, na nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona humu ndani ameongea yeye peke yake, wenzake wote hawajaongea. Maana yake unakuta vikao vingi vya kiprotokali vinamnyima fursa ya ku, ila sasa maana ni msaidizi upi anaweza akawa na majibu ili aweze kutoa ufafanuzi. Nimewaomba hawa, najua wako wengi, lakini hawa wanawakilisha wenzao, wajue tu kwamba taarifa ni nzuri inapokwenda kujenga na kuimarisha ufanisi wa utoaji wa huduma, lakini inapokwenda kuharibu image ya taifa letu inatuweka kwenye picha mbaya zaidi. Kuna picha moja ilionekana ndege iko angani, afu mimi nimesimama pembeni niko na balozi wa nchi za kifalme, alafu kuna mtu kajipinda pale anasema ona wanyama wetu wanavyosafirishwa na Makonda mwenyewe akiwa anashuhudia. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kubetray hili taifa. Lakini swali langu nilojiuliza tu, kama umempata Makonda ukaiona na ndege, ulikosaje kuona wanyama wanavyopanda ndege? Yaani kwa nini uchukue picha ya ndege uunganishe na picha ya watu wamesimama, alafu utoe vilivyoko nyuma yetu yale matanki ya maji, alafu useme hapo ndipo nilikuwa nashuhudia wanyama wakisafirishwa? Naambiaga siku zote mimi uzalendo ninao kwenye ile taifa ni mkubwa mno kuliko hata sheria, kwa sababu Mungu ndio sheria yangu namba moja. Jambo ambalo hata nikiwa peke yangu lazima nijue Mungu anataka nini. Sasa kuna baadhi ya mambo unaweza kuyafanya mbele za watu ili waonyeshe watu uko nao, lakini moyoni sivyo. Sasa wengine commitment yetu ya Mungu kwa Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi ya kwamba mkoa huu uko salama na tusipoteze muda na watu ambao hawana nia njema na mkoa wetu, na tusichafue mataifa ambayo mahusiano yake yamejengwa na viongozi wetu kwa gharama kubwa. Kuwa na marafiki sio jambo rahisi. Na mtakumbuka kipindi cha baba wa taifa wakati tunapigana na Uganda alisema mataifa aliyotuunga mkono. Kwa hiyo tunao mataifa ambayo ni marafiki kwenye nyakati zote. Sasa unaonyesha tu ndege, yaani umeokosaje wanyama wakati wanapandishwa? Si ungepata picha nzuri zaidi. Na bahati nzuri hawa waandishi wote hawa kina Kadoshi hawa ITV, TBC.
bila kutafuta habari mbaya. Kwa hiyo niwaombe wanahabari, madamu umeshafahamu viongozi wetu wanaohusika na taasisi, iwe ni TAKUKURU, iwe jeshi la polisi, iwe ni uhamiaji, baada ya kikao hiki mnaweza kuteta na Zungu hapa ameomba semina, sio mbaya siku moja katika kile kikao cha wanahabari wote tusiwe na kamera kabisa, tutaweka kamera pembeni nao wakawepo, tukafundishwa kila maadili ya taasisi yetu au ya jeshi letu, ukaelewa kumbe jeshi hili mfumo wao kwa kuripoti uko hivi. Kuna wengine unaweza ukawatafuta hawakupi majibu kwa sababu lazima wasiki permit kutoka kwenye mamlaka za juu juu ya jambo hilo. Au kuna wakati mwingine taarifa ya jambo hilo limetumwa makao makuu ili makao makuu itoe go ahead, na makao makuu nao wana vigezo vyao wanavifanyia kazi. Kwa hiyo sio jambo sema kwa sababu taarifa ni kwamba pa tutoe tuwai tunachelewa deadline. Lakini sasa wakati mwingine ni muhimu kuzingatia yale maadili na mifumo inavyo operate. Ukienda kwa mkuu wa kamandi hapa ukamuuliza jambo, utaratibu wake mpaka akupe hiyo taarifa. Taratibu wake mpaka akupe taarifa hiyo ni utafurahi mwenyewe. Kuna mhubiri mmoja aliendaga pale Nyamanoro pale kula kambi pale, akawa anapiga injili. Sasa makamanda wakawa wanatoka mle ndani wanasogea, yeye akajua injili imekolea, na wanasogea na chupa zao. Akapiga akapiga. Dakika za mwisho anatafuta wanakwaya hawaoni. Sasa mniache peke yangu. Kumbe wenzake walipima, kila walivyoona watu wanasogea wakaelewa huku si kusogea kwa kuokoka, kuna jambo la ziada. Kwa hiyo kuna mambo mengine bado ukifika mahala uliza kwanza tamaduni zake, uliza taratibu zao, uliza jamii inaishi vipi. Lakini mimi najua kwa mahusiano mazuri na kwa kazi nzuri ambayo unaifanya waandishi wa habari, ninao hakika tutaweza kufika pazuri zaidi. Sasa la mwisho, niliongea na RPC na kwa kweli nilitaka nishiriki katika kuongeza tija kwenye utendaji wao wa kazi ili niwe na nguvu ya kutaka matokeo chanya. Nafasi niliyopewa nimepewa na Daktari Samia kupitia mapenzi ya Mungu, na jukumu langu ni kutumia mazingira nilionayo kuongeza ufanisi wa watendaji waliopo kwenye nafasi zilizopo chini yangu, ili kwa pamoja tuwe na matokeo mazuri yanayoweza kuleta utoaji mzuri wa huduma kwa wananchi, lakini pia heshima kwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetupa nafasi ya kumwakilisha. Tulianza kampeni yetu ya pikipiki na nafikiri tumefikisha pikipiki 50, na kuna ndugu yetu mmoja Leopard ameniambia atanichangia pikipiki takriban 40, na Mwamposa ameniambia Apostle Mwamposa atatuletea pikipiki 20. Kwa hiyo jumla ndani ya mwezi huu tutakuwa na pikipiki 110. Na tunaendelea na mchakato, tuko kwenye hatua nzuri za kupata magari 50 yatakayowezesha jeshi letu la polisi kuanzia Kia kule kwenda mpaka Karatu na maeneo mengine ya Longido kwenye boda zetu, kuwepo na visibility ya askari wetu, na design tayari tunayo ya namna gani ambayo magari yetu tutayabrand. Kwa hiyo Mungu akituwezesha ndani ya mchakato wetu tutafanikiwa tuongezee jeshi letu la polisi magari hayo 50, lakini tutaiba magari mawili, nataka tuwape jeshi la wananchi ili waweze kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Hawa wao wanasahaulika sana, lakini hawa ndio moyo wangu. Nikitazama jeshi la wananchi namtazama baba yangu mzazi. Kwa sababu mimi nimekula hela ya jeshi, nimelala kwenye magodoro ya jeshi, Na ukuu wangu wa mkoa huu ukinitazama ni mafunzo ya jeshi. Huwezi kuwa na roho ya namna hii kama hujapita kwenye maisha ya jeshi. Ukiweka na Roho Mtakatifu ambaye hatujapewa roho ya ujasiri, basi mambo yanakuwa yameiva zaidi. Kwa hiyo tunataka jeshi letu la polisi litupe matokeo mazuri. Habari ya Tatu Mzuka tunataka iwe ni historia kwenye mkoa wetu. Na tulisema na tunaendelea kusema tena. Kwa hiyo wazazi ambao mnawafahamu watoto, sasa umefika wakati, kama msemo wa Kiswahili unaosema kila abiria achunge mzigo wake. Tutaendesha operation hapa Arusha, tutalaumiana. Na nimewaita waandishi wa habari hapa ili na nyinyi muwe sehemu ya kuliunga mkono jeshi la polisi litakapoingia kwenye mapambano ya kukomesha uharibifu na madhara makubwa wanayoyapata wananchi, hasa kwenye maeneo ya benki na jioni au usiku wanaporudi kwenye makazi yao wakitoka maofisini, na wengine wanaopenda kufanya mazoezi mapema alfajiri. Kwa ni rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na wananchi wote, kila mtu achunge mzigo wake. Kamanda wa jeshi la polisi, tunakuongezea vitendea kazi, maana yake tumekupa pikipiki, na mwezi huu kwa mahitaji yako ameniambia ana upungufu wa mafuta. Maana yake kwa mwezi huu tutakupa uwezo wa mafuta lita 12,000, na kwa jeshi la uhamiaji watapata lita 1,000, jeshi la zimamoto watapata lita 1,000, uhamiaji tunawapa lita 2,000, magereza watapata lita 1,000, kwa sababu magereza pia nao wanafanya kazi ya kubeba wafungwa kutoa pointi moja pointi nyingine. Jeshi la wananchi tutawapa lita 1,000 na fire tutawapa lita 1,000. Sasa nafahamu haya mahitaji yametokana na maelezo yenu. Maana yake sapoti hii nilipata mdau alinitembelea ofisini akaniambia unafanya kazi nzuri, ungetamani ni kusapoti kwenye eneo gani? Nikamwambia ninatamani unisapoti kwenye eneo la mafuta, ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe na uhakika wa mafuta ya kutosha. Mwananchi anapopiga simu fire, mwananchi anapopiga simu polisi anaomba msaada, asiambiwe hatuna nini. Maanake sasa kuanzia mwezi wa 8 tarehe 1, stori ya kwamba mwananchi anahitaji msaada wa fire au polisi, jibu la kwamba hatuna mafuta halipo. Maanake atakuwepo mafuta ya kutosha. Nimepata lita 20,000 zikiwa dizeli 10,000 na petroli 10,000. Na kwa mgawanyo huu jeshi la polisi linachukua lita nyingi zaidi kwa sababu lina operation nyingi. Na mafuta haya RPC atasambaza kwa ma-OCD wote na vitengo vyake vyote ili kuhakikisha kwamba hatuna tena shida ya mafuta, bali tunafanya jukumu la kuwahudumia askari nani wananchi wetu. Sambamba na hilo,